Ni kawaida mtu kama unampenda, unamsoma kwanza tabia yake, unaangalia hapendi nini, anapenda nini, anafurahia nini, nimpe zawadi gani afurahi zaidi, anapenda maeneo gani nimpeleke akafurahi. Na vile vile huyu mtu unayempenda utapenda usikie sauti yake, utampigia simu kama mko mbali, kama yuko karibu utatamani uonane naye, kila wakati unatamani umuone, muongee, au umpigie simu, umtumie meseji. Mtu unayempenda kabisa, haiwezi kapita siku hujawasiliana naye, haiwezi kapita siku hujamuwaza. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kama kweli unampenda Mungu, utajua anapenda nini, nini hapendi. Kitu ambacho hapendi hautakifanya, kitu ambacho anakipenda utakifanya ili umfurahishe. Na unajuaje hapendi nini, anapenda nini? Unasoma neno lake. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kusoma neno lake. Anapendaga nini Mungu? Ni kitu gani ambacho hapendi? Kadri unavyoendelea kusoma neno lake, unaanza kumjua kwamba kumbe hata hiki hapendi, kumbe hata hiki hapendi. Unaendelea kumjua Mungu, unaendelea kumjua. Alafu sasa kuna wakati unataka kuongea naye, unaongea naye kwa namna gani? Ndio kupitia maombi. Unapiga magoti, unamwambia nimekuja mbele zako, naomba tuongee, tusemezane, tuhojiane. We ni baba yangu, umeniumba, Una shida yoyote utamwambia, unajua mimi nakwama hapa, kila nikijaribu nakwama, naanguka kwenye hii dhambi kila siku, nisaidie. Sasa yeye ndo anakuambia basi nakupa msaidizi, atakusaidia huyu, msikilize huyu, kila atakachokuambia msikilize. Ndo huyo sasa Roho Mtakatifu anamwambia Roho Mtakatifu, msikilize huyu mwanangu anasemaje, hebu mfuatilie, mfuatilie. Ndo Roho Mtakatifu ndo anakuwa bodyguard wako, ndo anakuwa msemaji wako, ndo anakuwa rafiki yako wa karibu. Yeye ndo anakuambia hiki hapendagi, hiki Mungu hapendi, hiki hapendi, hiki usifanye. Leo fanya hivi utamfurahisha sana. Afu yeye ndo anakuambia leo amefurahi sana leo. Leo atakubariki. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa maana halisi ya kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utataka kumjua, utamtafuta, utawasiliana naye. Neno la Mungu, maombi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki.